Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Rais William Ruto mapema hii leo alitia saini miswada miwili kuwa sheria. Miswada hiyo ikiwemo mswada wa ustawishaji wa maeneo bunge yani CDF na mswada wa mchezo wa bahati nasibu ambao unalenga kuisaidia serikali kupata pesa za kuendesha shughuli muhimu na kutoa fursa kwa wanaoshiriki kupata zawadi. Mswada wa CDF ambao sasa ni sheria unaongeza hela za ufadhili wa masomo kutoka asilimia 35 ya jumla ya fedha za hazina hiyo hadi asilimia 40. Vilevile sheria hiyo inatoa kibali kwa hazina hiyo kutumika kwa mahitaji mengine ya kijamii kama vile utoaji wa lishe kwa wanafunzi shuleni.
Amendment. I think it gives us an opportunity to work with members of parliament in every constituency to tackle two pressing matters. The matters of managing our environment because of the effects of climate change. We have to be deliberate in making sure that we engage a whole of society approach in making sure that we intervene in various spaces that will help us manage environmental degradation, management of our water towers, management of our wetlands, and mobilizing the whole of society to intervene in that space that all of us now agree poses an existential threat, not just to Kenya, but to humanity.
Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameshinikiza serikali kuu pamoja na serikali za kaunti kuzingatia marekebisho na kuipa nguvu sekta.